Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa mara nyingine tena, mpendwa msikilizaji, naja mbele yako ili nikuletee haya mafundisho ambaye yalitolewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye alitumwa, ambaye ni mzaliwa wa pili ambaye ametumwa na Luba katika kipindi hiki cha mwisho. Ndio maana niko hapa wapendwa wasikilizaji na mada ambayo mnayoiona nani hewani kumrazi, ambayo inahusu je, waweza kulipiza kisasi? Je, waweza kujitetea? Je, waweza aza rahia wanaweza kujichukulia sheria mkononi? Maana haya ni mambo ambayo tunayaona kila wakati. Haya ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana na muwe makini sana katika kipindi hiki, maana kuna ufunuo wa hali ya juu ambao hamjawahi hata siku moja kusikia. Na naamini kwamba walio wengi labda wamehuzunika kutokana kwamba labda imepita hata wiki mbili ya hakuna video mpya. Yote ni mapenzi ya Luba kwa sababu tupo tunaendelea, lakini wapendwa, tuko sambamba kwenye majukumu, tunaendelea kufanya yote tunafanya kwa ajili ya mapenzi yake Luba. Kwa hiyo ikiwa tuko hapa kwa siku ya leo, yani Luba ameruhusu iwe hivyo, na kadiri jinsi tutakavyopata muda, huenda kuna wakati mwingine ambao nitaona kwamba labda sitakuwa nasema siku fulani, aweza kama jinsi ninavyosema siku ya Jumanne kuamkia Jumatano ya kuna mara labda inafika wakati mwingine ambao sio huu, aiza nasema kwamba oh, nimebanwa. Basi hivyo vipindi watu wanajiuliza sana, mbona Imani hajaweka kipindi? Kwa hiyo mnielewe ndugu zangu, ni muda ndio matatizo, lakini kadiri gisi tunavyopata muda tunatengeneza video. Maana video za mzaliwa wa pili ni nyingi mno ambazo siwezi nikazimaliza kwa wakati hivi. Yaani kila wakati naendelea zaidi ya video 600 za 700 huko, na sisi tungali kwenye sijui 200. Kwa hiyo ni video za kutosha zaidi sana. Kwa hiyo mtuombee Luba atusaidie sana. Hivyo ndio ufunuo ambao upo wa kutosha kwa kila video ambayo ipo. Wapendwa, hivyo ndivyo ilivyo. Kabla sijaingia na utambulisha Bibèl ambayo ni kalata mbale, hiki ni kitabu aidha ni Biblia ambayo ni ya asili, ambayo haina itilafu yoyote, ambayo huwezi ukalinganisha na hizo zingine ambazo mliletewa na wazungu. Lakini hii ilikuwa ni Biblia, ndio Biblia ya kwanza ambayo iliwahi kutoka, lakini ikafichwa, maana ilitakiwa itoke katika kipindi hiki sasa, iletwe tena, mzaliwa wa pili apate kuiandika tena kwenye hii lugha ambayo tunayoisoma hapa ya Kifaransa. Na hapa tuko na Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch ambacho pia mnaweza mkaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Lakini kuhusiana na Bibèl kwa muda huu bado inaendelea kuchapishwa, maana walioagiza ni wengi na muda huu yani kila kitu kimemalizika. Mfano kitabu cha nani cha Dubis, cha nani cha Kalata Batu ba Duala, kile ambacho tulisema kwamba kitatoka kilifanya siku kama ni mbili kama tatu tu tayari kimeshamalizika. Hata mimi mwenyewe sijapata. Yaani hivi kunaendelea kuchapishwa vingine, alafu Luba kiruhusu basi tutapata hicho kingine. Kwa hiyo watu ni wengi ambao wako tayari kununua kwa sababu wanajua kwamba huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli, huu ni ukweli. Na walio wengi wanajua na wanaamini kwamba huu ni ukweli. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunaendelea kufurahi na tunashukuru sana. Na kuna ushuhuda mwingine ambao tunaweza tukasema kwamba tumeupokea ushuhuda wa mmoja kati ya wachungaji wanaojiita kwa mfano wachungaji, lakini ambaye alikubali kweli hii, akaongea na mzaliwa wa pili, akawaambia waumini wake, wakushangaa wakashangaa, wakusema vingine wakasema, akasema mimi huu ndio ukweli ambao nimeona, haya yote ambayo nilikuwa nafanya ni bure. Kwa hiyo napenda sasa nifanye kwa mujibu wa Luba. Aliweka kila kitu wazi. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati yake na mzaliwa wa pili, namna gani mambo yataendelea. Kwa hiyo Luba anaendelea kupewa sifa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunaingia kwenye kipindi chetu ambacho ni je, waweza kulipiza kisasi? Aidha unaweza kujitetea, aidha rahia wanaweza wakachukua sheria mkononi. Ninaposema sheria mkononi, yani ni wenyewe wanaamua kufanya kitu kusipokuwa, yani wanachukua sheria nafasi ambayo mahakama yenyewe inachukua hiyo sheria, lakini rahia ndio wanachukua hiyo sheria kulingana na mambo ambayo yametokea. Hayo tutaenda kuyaongea kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Mada ya siku ya leo kama gisi mnavyoiona na unapoisoma vizuri ni mada ambayo ni maridadi kweli kweli. Ni mada ambayo inahusu dunia mzima. Sio mada ambayo inahusu sijui nchi moja aidha watu fulani, no, inahusu dunia mzima. Nchi mbalimbali, taifa mbalimbali, inahusu watu mbalimbali. Kwa hiyo tutaenda kuongelea na tuenda kuangalia vizuri kuhusiana na kujitetea. Tutaenda kuangalia kuhusiana na kujilinda na hiyo kulipiza kisasi na haki ambayo raia wenyewe wanachukulia mkononi. Na tunajua kwamba katika dunia hii, ikiwa wengine hawajui, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo raia wanajichukulia haki wenyewe mkononi. Na pia katika nchi zingine wanajilinda, yani wana haki ya kujilinda. Yes. Kuna katika nchi, baadhi ya nchi ambazo raia wanajichukulia wenyewe sheria mkononi, na kuna nchi zingine ambazo zinaruhusu wananchi za raia wao kujilinda. Nitapatia mfano nchini Marekani. Nchini Marekani raia ana haki ya kujilinda. Ana haki ya kupewa ruhusa ya kuwa na silaha nyumbani kwake. Yes. Kulingana na sehemu mbalimbali nchini Marekani. Hivi ndivyo ilivyo. Na kwa hiyo nchini Marekani una haki ya kujilinda. Una haki ya kujilinda. Tuseme mfano, tayari uko na silaha ambayo umenunua, uko nayo nyumbani kwako. Na kwamba katika kujitetea, kwa mfano, kuna mtu ambaye amekuja kukuvamia mfano, naye pia ana bunduki na alipenda kuua wewe. Sasa unajitetea na unamuua huyu mtu kabla yeye hajakupiga risasi, wewe umemuua. Nchini Marekani hauko na kosa. Nchini Marekani yani unajilinda. Hautaenda jela kwa sababu unafanya nini? Ni kujilinda. Hivi ndivyo ilivyo kwa baadhi ya state nchini Marekani. Bali pia kuna nchi zingine ambazo zinakubali kweli kweli hiyo zana za elimu ya kujilinda, lakini ikitokea kwamba katika kujitetea, katika kujilinda, katika kujitetea unamuua huyu mtu, kuna mara unachukuliwa na inawezekana wewe mda unapelekwa jela, unaenda mahakamani, unaenda kufungwa, unaenda gerezani. Kwa hiyo hizo ni nchi zingine ambazo zinakubali kweli mtu anaweza akajitetea, lakini usiue. Sasa ikipatikana kwamba unaua, basi na unaenda ukafungwa. Kwa hiyo hizo ni aina mbalimbali za nchi na sheria zao. Sasa haya mambo ambayo tunaongelea, hayo mambo yote ambayo tumegusia, ulimwengu wa kiroho unayaonaje? Ulimwengu wa kiroho unasema namna gani kuhusiana na mambo hayo? Kwa sababu tunajua kwamba watu wengi wanajiuliza maswali ya kutosha sana tena sana, ili kupenda kujua. Mfano, tuseme mfano unatembea barabarani, labda uko na mtoto wako, au uko na mwanao, au unatembea sijui na mke wako, unatembea na mama yako, au wazazi wako, dada zako, kaka zako, na kwamba kuna mtu ambaye anakuja katika lengo la kupenda kuwashambulia, na muko barabarani mnatembea. Wewe kama vile mtu anayeamini Mungu utafanya kitu gani? Utafanya nini kutokana na hiyo hali ambayo imewakuta barabarani? Je, swali ambalo tunajiuliza kwa mtu ambaye anaamini, je, una haki wewe kama mtu ambaye unaamini Mungu ya kujitetea? Hiyo ni swali ambalo tunauliza. Kwa sababu wengi wanasema kwamba imeandikwa ndani ya Biblia, katika hiyo Biblia ambayo mko nayo, mnayoita kwa mfano agano, sijui agano jipya, kwamba Kristo anasema eti ukipigwa kofi kwenye chavu kwa mfano la kulia huku, unatakiwa kugeuza chavu la pili ili upigwe kofi lingine kwenye chavu lingine. Ni kupenda kuonyesha kwamba unaposhambuliwa barabarani kwa mujibu wa Biblia hiyo ambayo mko nayo, unapovamiwa, unaposhambuliwa barabarani kwa mfano za sehemu yoyote ile, Hautakiwi kujitetea, unatakiwa kuacha tu upigwe. Na ikiwa umepigwa huku unasema mkuu, na huku pia, maana Yesu amesema kwamba ukinipiga huku nigeuze na huku, na hivyo nalia hivyo kwa sababu unapigwa kweli. Ni tuseme kwa mfano ni majambazi. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema ndani ya Biblia ambazo mko nazo. Yaani hautakiwi, haustahili kujitetea. Lakini tunajiuliza, je, hilo andiko ambalo linasema hivyo kweli hilo andiko liko sahihi? Ndiyo aiza hapana? Kwa hiyo tutaenda kuingia ndani zaidi sana wapendwa, ili mpate kuelewa ni nini zaidi sana. Ndio maana tutaingia katika maarifa zaidi ili kuongelea mada hii tutaenda deep zaidi sana, maana mada ya siku ya leo itagusa walio wengi zaidi sana, na wengine watatetemeka, na wengine watasema ni kitu gani ambacho tumesikia kwa siku ya leo? Yes, najua ni nini ninachokiongea. Na pia tutaenda kuwapa asili aiza chanzo ya ile sheria mnayoita kwamba sheria ya kulipiza kisasi. Ilianza lini? Wapi? Ni nani aliyeianzisha hiyo sheria ya kulipiza kisasi? Ndio maana nawaomba kufungua katika Biblia zenu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 ambaye anasema hivi: asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu ni muuaji, mwizi, mhalifu au mwovu. Hapa kuna kituo, wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani ya kituo chenyewe, halafu tunakifungua kituo. Petro katika andiko hili anatoa ushauri kwa wale walioamini, maana katika uelewa wake ye Petro anajua kwamba kuna watu watakaoteseka, na kweli kwa mtu ambaye anaamini Mungu, Mungu wa kweli, unaweza kwelikweli kuteseka kutokana na mateso yanayosababishwa kwa mfano na demon, kutokana na mateso ambayo yanayotokana na jamii ambayo unaishi na mambo mengine yanaweza na kadhalika. Haya yote ni mateso ambayo mtu anayeamini yanaweza yakamkuta. Lakini hapa katika sura hii ya 4 ya mstari wa 15, Petro wa kwanza, hapa anaongelea jambo ambalo ni jambo la pekee, la kipekee zaidi sana, maana Petro anasema kwamba, narudilia kusoma, asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu ni muuaji. Nasimama kwanza hapa kwenye muuaji, kwenye kituo, alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo moja kwa moja Petro anatoa ufunuo hapa kwamba yule anayeua ajue kwamba wakati anapoua na yeye pia atateseka baadaye. Ndio maana akasema kwamba asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu ni muuaji, ni mwizi, ni mhalifu au ni mwovu. Maana kuna nchi nyingi zaidi sana wapendwa wasikilizaji, ambapo kuna maandamano, yani wanaandamana sana. Kuna nchi kabisa kadha wa kadha ambazo raia wake wanaandamana kila kukicha. Kuna baadhi ambao wanaandamana kwa amani, bali wengine wanaandamana kwa kuweka vurugu, kuharibu, kubomoa vitu. Hayo mambo mnayaona, mnayaishi. Kwa hiyo watu hao wanaoandamana kwa kuvunja vitu, kwa vurugu, wanaweka vurugu, si ndivyo? Hasa ikiwa polisi aza tuseme kwa mfano jeshi linapofika linaanza sasa kuwashika wale wote ambao walikuwa wakiandamana. Wengine watapigwa mafimbo, kuna wengine ambao watapelekwa, watakaofungwa, na hivyo hivyo hata mabomu ya machozi yanatolewa. Haya mambo yanatokea. Sasa ndio maana Dale ambaye ni Petro anasema sio vizuri kuteseka kwa ajili ya mambo hayo. No, kwa sababu ya kuweka vurugu, no, sio vizuri. Sio vizuri. Aidha kwa ajili ya kuiba, no, sio vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukasema ni kwamba ikiwa kuna maandamano kuhusu jambo fulani ambalo linasumbua nchi fulani, sio vizuri Wewe kama vile mtu ambaye unaamini sio vizuri kwenda kuvunja, bali ikiwa mtaandamana, basi ikiwa unaona kwamba ni vema kuandamana, basi unaweza ukaandamana kwa amani. Lakini pia inaweza ikatokea kwamba unaandamana kwa amani, bali baadhi ya polisi wao hawaoni kuandamana kwako kwa amani. No. Unaweza ukachukuliwa, unaweza ukapigwa, unaweza ukaumizwa, unaweza ukawekwa hata vivyo hivyo gerezani, ingawa unaandamana kwa amani. Lakini hapa tuongelee polisi aiza mambo mengine, no. Bali hapa tunaongelea kuhusiana na kuchukua haki mkononi, kujilinda, kujitetea na kulipiza kisasi. Hiyo ndio mada ya siku ya leo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunarudi moja kwa moja. Maana kuna nchi kwa mfano unapomshika mwizi ambaye alikuwa akiiba, utakuja kuona kwamba raia wanatoka nje. Huyu analeta panga, huyu analeta kisu, huyu analeta sijui fimbo, hawa wanaleta mawe, wanampiga huyo mtu ambaye ni mwizi. Maana ikisikilika tu kwamba mwizi yeye na akishikwa, yani raia wenyewe wanachukua sheria mkononi, wanampiga huyu mtu, na hadi wanaweza hata wakamuua hata kabla ya polisi hajafika. Aza, yeah. Maana watu wanasema hivi, yeah, hivi gesi tumemshika, yani tumpige kweli kweli kwa sababu polisi bado hajafika. Kwa sababu wanajua kwamba polisi ikimshika basi huyu mtu ni kama vile kwa mujibu wao kwamba amepona, si ndio? Hata kama atapelekwa mahakamani, basi sijui ataenda gerezani, lakini wanajua kwamba huyu mtu hatauawa tena. Kwa hiyo ndio utakuta sasa kuna raia ambao wanachukua wenyewe sheria mkononi kabla hata polisi haijafika. Na kuna wengine kweli kweli wanaenda mbali, wanapompiga huyu mwizi ambaye anashikwa, kuna wengine ambao wanachukua tahiri wanamwekea hapa shingoni, alafu wanamwagia petroli, alafu wanamwaga moja kwa moja, wanaweka na moto, na mtu anaungua, mtu anakufa. Mtu anakufa kwa sababu alifanya nini? Aliiba. Anaunguzwa kabisa ngali hai. Aina hiyo ya kitendo hicho ambacho raia wanafanya, yani hiyo ni inaitwa, yani ni haki ambayo raia wenyewe wanajichukulia. Yani ni sheria ambayo sasa ni haki ambayo raia wenyewe wameichukua mkononi. Sasa hao watu wanaoua hao majambazi, mfano, hao watu wanaoua hao wezi kwa kuwapiga mawe au kwa kuwachoma moto, wanafanya hivyo, wanafanya uamuzi kwa sababu kitu cha kwanza hawana tena uaminifu na haki ya nchi zao, yani na serikali. Hawana uaminifu tena ikiwa kwelikweli huyu mtu anaweza kapewa adhabu kulingana na kosa kwelikweli alilolipata. Yani uaminifu umeshamalizika. Ndio maana wenyewe wanaona kwamba ni bora wachukue sheria kwanza wao wenyewe mkononi, maana wanapoenda huko kuna wengine labda wanaweza kaweka hata pesa akatolewa, inalingana na kesi yenyewe ambayo imetendeka. Ndio maana utakuta kwamba raia wanachukua hiyo sheria halafu wanafanya hivyo, wanamuua akiwa hai. Na wengine unaweza ukamshambulia, hizo unawashambulia, utakuta anajitetea. Ya, anajitetea alafu anakupatia vibao vizuri vizuri, Anakupatia vibao vya halali kweli kweli. Kipigo cha halali, anakupiga kipigo cha halali. Sasa swali ambalo tutajiuliza ni kwamba je, kujitetea aidha kujilinda, kuchukua sheria mkononi, je, hivi vitu vinaruhusiwa kulingana na Biblia za kisasa kwanza? Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mezali sura ya 6 mstari wa 30. Mezali sura ya 6 mstari wa 30 inasema hivi: watu hawambezi sana mtu akiiba kwa sababu ya njaa. Nasimama kwanza hapa alafu tunaingia ndani. Naamini kwamba kwenye tafsiri hii wengine wanaweza wakasoma hii tafsiri lakini wasielewe chochote inamaanisha kitu gani. Watu hawambezi sana mtu akiiba kwa sababu ya njaa. Maana yake ni nini zaidi sana kwa Kiswahili kingine? Tunaenda kwanza kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Abbé Fillion, alafu tutaenda kutafsiri mkiswahili ili mpate kuelewa wanapenda kumaanisha nini Mezali 6:30. Inasema hivi, traduction Abbé Fillion mkifaransa inasema, ambayo nimetafsiri moja kwa moja kumrazi, nimetafsiri mkiswahili, inasema hivi: sio kosa, msikilize vizuri, ndivyo inasema. Yaani Mezali 6:3, Mezali 6 30. Hii ni tafsiri ya Kifaransa, Traduction Abbé Fillion, ambayo nimetafsiri mu Kiswahili, nasema hivi: sio kosa kubwa kwa mtu kwamba mtu huiba, aza kwamba mtu ameiba, sio kosa kubwa. Me ikiwa ataiba ili kutosheleza njaa yake. Maandiko hapa yanawaambia kwamba sio kosa kubwa ikiwa mtu akiiba, ikiwa ataiba ili kwamba apate kujishibisha, yani ashibe njaa, yani alikuwa na njaa ndio ameiba ili akule ashibe. Hiyo sio kosa kubwa. Ndivyo maandiko yanavyosema hapa katika kitabu cha Mezali sura ya 6 mstari wa 30. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba haijamaanisha kwamba ulimwengu wa kiroho unaruhusu mtu kuiba. No, hapana, haijamaanisha hivyo. Bali zamani, ikiwa mjui ndugu zangu, zamani, kipindi cha zamani barani Afrika zaidi sana, sasa kipindi cha manabii, hata kipindi cha zamani tu tunaweza tukasema barani Afrika ilikuwa hivi wapendwa. Ikiwa mtu, hata wazee wanaweza wakashuhudia haya tutakayoongea kwa siku ya leo, hata wazee wetu ambao bado wangali huko wanaweza wakashuhudia hii. Hata mimi mwenyewe nimehadisiwa hii, siwezi nikasahau. Ikiwa mtu kweli kweli, kwa mfano, ana njaa, anaingia shambani mwa mtu fulani, zamani anaweza kula chochote kile ambacho anachokipenda, kinachomfurahisha, ikiwa tu ana njaa. Hivyo ilikuwa hivyo. Lakini desturi, yani sheria ilikuwa ni moja. Huyu mtu, aidha wewe ambaye umeingia katika shamba hilo kwa sababu una njaa, unakula chochote ambacho umekikuta mule. Lakini sheria ni kwamba haustahili kutoka na chakula chochote nje ya shamba na kuondoka na hicho chakula. Hapo sasa unapofanya hivyo, hiyo sasa ndio inaitwa wizi. Nafikiri hata wazee wetu wanaweza wakashuhudia haya. Ndivyo alivyokuwa barani Afrika kipindi cha zamani. Hivyo sasa ikitokea kwamba mwenye shamba wakati huo akikukuta sasa una chakula chake mpendwa, anakupatia fundisho, anakupa fundisho ya sawasawa. Anaweza hata kukuua. Watu wengine wanaweza wakakuita unapigwa mawe, unaunguzwa hata kwa sababu tayari umeiba. Wewe ni mwizi. Lakini sio kwa sababu nasema hivi kwamba muende ndugu zangu huko barani Afrika, kwamba muende huko ndio muende kuingia kwenye shamba la mtu ya, alafu mnaenda kukula chakula chake, sijui ndizi zake, za viazi vyake, sijui za embe. Nasema ya ndivyo ilivyokuwa huko barani nani zamani ilikuwa hivyo. No, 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 sio hivyo. Sio hivyo. Ya, sio hivyo, sio hivyo. Hapana. Wanaweza wakawapiga, tunahadisia kama gisi ilivyokuwa. Haya tunasema ili kupenda kwanza kudhibitisha na kuongelea kwanza kuhusiana na kitabu cha Mezali sura ya 6 mstari wa 30, ambayo inapenda kuonyesha kwamba hapo awali ikiwa mtu ana njaa na kwamba anaingia katika shamba la mtu fulani, anaweza akala kila kitu ambacho yeye mwenyewe moyo wake au roho yake inapenda ili kwamba apate kushiba, alafu anajiondokea. Huo si, yani huo sio wizi, ndivyo ilivyokuwa. Lakini akichukua, akitoka na kakitu sasa sina chakula kutoka shambani kuelekea, yani huyu mwizi tayari, huyu ni mwizi. Ndivyo ilivyokuwa barani Afrika. Lakini sasa mwizi yeyote yule, hata kama ameshikwa, tuseme kwamba ameshikwa kwamba alikuwa na njaa, lakini akishikwa kwamba ana vitu vya mtu fulani ameiba, hata kama ana njaa, anasema lazima alipe hayo aliyolipa, yani kila alichokula akilipe, akirudishe. Alipe kabisa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa mujibu wa Mezali sura ya 6 mstari wa 30 hadi 31 kule unaweza ukasoma. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa tuingie ndani zaidi sana, wapendwa wasikilizaji, ndani ya mada hii. Kwa hiyo yote niliyoanza kuyaongea ulikuwa ni utangulizi, wapendwa wasikilizaji. Tuingie kwenye china Ya ujumbe na ufunuo kamili. Ndio maana nawatuma kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 22 mstari wa 2 kwenye tafsiri ya Habari Njema. Kutoka sura yake 22 mstari wa 2, Habari Njema inasema hivi: mwizi akipatikana anavunja nyumba, akapigwa hata akafa, aliyemuua hana hatia ya mauaji. Awi. Ndiyo. Nafikiri hili sasa linawauma sasa, wapendwa wenzangu, mnaposoma hapo mnasikia oh, man. Kitu gani kinaendelea sasa? Ndivyo ilivyo. Sote tunajua kwamba maandiko ndani ya Biblia yanasema kwamba usiue, si ndio? Lakini unatakiwa kuelewa kwamba maandiko yanaposema ndani ya Biblia kwamba usiue, hapa inaongelea kwamba usiue kwa hiari. Maana Biblia ambayo mko nayo haikutafsiriwa kama gisi inavyotakiwa kutafsiriwa. Maana kuna tofauti kati ya kuua tu na kuua kwa hiari. Unaweza ukaua mtu lakini sio kwa hiari. Na naleta kwanza mfano. Kwa mfano, labda mlikuwa mnaongea na mtu, kwa mfano mko barabarani mnacheza, mnafanya hivi, labda ule mwa kufanya fanya hivi, kumsukuma hivi, unamsukuma mwenzio barabarani, alafu gari inakuja vuuu, inakuja kupanda, huyu mtu amekufa. Kikawaida ni wewe ambaye umemuua, kwa sababu ni wewe ndio ulimsukuma, lakini haukufanyizia, sio kwa hiari. Hapo hivyo huyu mtu hajaua. Wengine watasema ya yule dereva ndio ameua. Bo, tuchukue mfano mwingine. Mko kwenye daraja mfano. Mko kwenye daraja mnafanya mzaa tu, mnatania huku mnagusana hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ndio hivyo hivyo tena mtu unamsukuma mwenzako amedumbukia ndani ya maji. Na ndani ya maji labda hajui hata kuogelea. Jamaa amefariki. Kweli kwa mujibu wa dunia ni wewe ndio umeua. Lakini kweli umeua, lakini sio kwa hiari. Kwa hiyo kwa ulimwengu wa kiroho sio kosa. Sio kosa. Hiyo sio kosa. Hiyo nilipenda kwanza kusema hivyo. Maana unaposoma ndani ya Biblia zenu wanasema hivyo, usiue. Me, usiue nini? Aiza usiue namna gani? Me, lakini ni usiue kwa hiari. Maana Bibèl inajua, kwa sababu ni uhakika wa kila kitu. Bibèl inasema kwamba usiue kwa hiari, kwa sababu inaweza ikatokea kwamba ukaua, lakini sio kwa hiari. Kwa hiari ni kwamba umepangilia kifo cha huyo mtu, yani umejitayarisha kwamba ili uende ukamuua. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa hapa katika kitabu cha Kutoka sura yake 22 mstari wa 2, huyu ni Busi ambaye mnaita kwamba ni Musa aliyeleta sheria hiyo kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Ndio maana nasoma tena kwamba mwizi akipatikana na vunja nyumba, akipigwa hata akafa, aliyemuua hana hatia ya mauaji. Kwa hiyo wanapenda kuambia hapa kwamba wapendwa wasikilizaji, mtu ambaye ni mwizi akiingia nyumbani mwako, tuseme kwa mfano umelala, au sasa wakati unapolala unasikia fujo, kwa mfano labda mlango unasukumwa, aidha unakokotwa, unabomolewa, aidha dirisha lako linabomolewa, aidha mambo mengine. Sasa umesikia na ukasimama labda hata polepole, unachukua mfano mtwangio, si unajua ule mtwangio wa kutwanga sijui mahindi aidha sijui muogo, ule mtwangio ule unauchukua huu mtwangio, unachukua huu mtwangio mkononi. Sasa unauchukua kwa sababu ya nini? Unauchukua kwa sababu unajua kwamba huyu mwizi inawezekana labda uko na woga kwa sababu anakuja kukuibia na haujui ni kitu gani ambacho atakifanya. Anaweza kukufanyia kitu kibaya, unaogopa, uko na woga, unachukua huu mtwangio. Sasa hapa katika kitabu cha Kutoka sura yake 22:2 inakupatia haki ya kujitetea. Yes. Kutoka 22:2 inakupatia haki ya kujitetea. Maana yake unachukua huu mtwangio, unampiga kichwani, kwa mfano bwa, kichwani, na kwamba baadaye, maana kwa sababu labda damu anakufa huyu mtu. Kulingana na kitabu cha Kutoka sura yake 22 mstari wa 2, hauna hatia ya mauaji. Hauna hatia ya mauaji. Yaani katika ulimwengu wa kiroho hauna hatia. Yaani haukutenda dhambi. Kwa sababu hiyo inaitwa aina ya haki ya kipekee. Yaani pia ni aina ya kujilinda. Kwa sababu mwizi, nyote mnajua kwamba mwizi huwa anakuja, yaani ni kuiba, kuua na kuharibu. Ndivyo ilivyo. Yaani anakuja kuwafanyia mambo ambayo si mazuri, anakuja kuwafanyia mambo mabaya. Sasa nani ulimwengu wa kiroho umewapatia haki ya kujitetea hapa. Unajitetea. Lakini tunajua sote kwamba kuua sio vizuri, si ndio ndugu zangu? Ni kweli. Lakini hiyo kuua ambayo sio nzuri ni kuua kwa hiari. Lakini hapa, yani jambazi, aidha ni mwizi, akija kuingia kwa mfano dirishani, aidha anabomoa sijui mlango, aidha anaforce mlango kwa mfano ili kwamba apate kuingia. Sasa ukichukua kwa mfano mtwangio, kwa mfano aidha jiwe kubwa ambalo wewe unajua kwamba ya chochote kile ambacho unaona kwamba unaweza ili kumpiga, lakini msikilize vizuri, lakini isiwe katika lengo la kumuua, bali unafanya hivyo ili kwamba apate kukimbia. Kwa mfano, sio kwamba katika lengo la kupenda kumuua, lakini unapenda kumpiga ili kwamba apate kukimbia kwa mfano. Lakini ndio maana Kutoka 22 mstari wa 2 inasema mwizi akipatikana anavunja nyumba akapigwa hata akafa, aliyemuua hana hatia ya mauaji. Wewe kama mwaminifu, mfano kitendo hicho cha kufanya, kwa mfano labda umefanya hivyo na baadaye mtu amekufa, kitakuumiza, si ndio? Oh, nimeua mtu, nitasema namna gani? Oh, nimeua mtu. Unaona, kwa sababu tayari umeua mtu. Lakini hapa kitabu cha Kutoka 22:2 kinakwambia kwamba haitachukuliwa kama hatia ya mauaji. Kwa nini? Tutaingia kiundani zaidi sana. Kwenye tafsiri ya Kifaransa, Bible en français courant, kitabu cha Kutoka Exode 22:1 inasema hivi mkifaransa, alafu nitatafsiri mkiswahili. Inasema si un voleur est surpris la nuit en flagrant délit d'effraction et qu'il reçoive un coup mortel, on ne considérera pas cela comme un meurtre. Mkiswahili wanasema ikiwa mwizi anakamatwa usiku, hapa sasa ni usiku. Hii tafsiri inasema sasa usiku, akivunja na kuingia na kisha akapigwa na kufa, haitachukuliwa kama hatia ya mauaji. Na kwa nini hapa wamethibitisha katika giza, yani usiku? Kwa nini? Maana tunajua kwamba majambazi walio wengi hawaibi usiku tu, no. Wengine wanaiba asubuhi, si ndio? Wengine wanaiba mchana. Lakini kuna sehemu ambazo wanapenda zaidi sana kuja kuiba usiku, maana mchana labda kuna watu wengi ambao wako hiyo sehemu, na ndio maana wanakuja kwa mfano usiku, ambapo wanajua kwamba hakuna tena watu walio wengi, hasa hakuna watu, kwa hiyo wanaweza kufanya kile wanachokipenda kukifanya. Ndio maana tafsiri hii ya Kifaransa inasema kwamba ikiwa mwizi anakamatwa usiku akivunja na kuingia na kisha akapigwa na kufa, haitachukuliwa kama hatia ya mauaji. Tutawaeleza kwa nini wanathibitisha hapa usiku. Usiku, kwa maana mtu mnatakiwa kuelewa kwamba mtu huwa dhaifu zaidi sana usiku, kwa sababu anatakiwa kulala. Lakini kuna wengine kweli tunajua kwamba wanatumika usiku, wanalala mchana, hilo inajulikana. Lakini hapa mnatakiwa kujua kwamba usiku unapoanza kujidhihirisha, hapo ndipo mwili nao pia unaanza kuchoka sana. Maana usiku ni wakati ambapo mwili Unataka kujipumzisha, mwili unakuwa yani mzito, unataka kulala, yani umeshakuwa mdhaifu. Kwa hiyo usiku ni muda ambapo mtu huwa ni dhaifu tuseme. Hasa kipindi hicho ambacho wewe ni dhaifu usiku, sasa mtu ambaye ana roho mbaya, mtu mwovu anakuja kukuzuru usiku. Mara anajua kwamba usiku labda umelala, anajua hicho. Anajua kwamba usiku umechoka, uko dhaifu. Sasa anakuja kukuzuru usiku. Sasa hapa umepewa haki. Ikiwa huyo ni jambazi, sasa ni mwizi, amekujia usiku na ukifanikiwa kumrazi kuamka na kuchukua kitu chochote kile ambacho unaweza ukafanya ili kumpiga katika lengo la kupenda kumfukuza, sasa akafa, hiyo haitachukuliwa kama mauaji, maana ni usiku pia. Tutawaeleza ndani zaidi. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 10 mstari wa 8. Hapa wanaongelea majambazi. Katika Zaburi sura yake ya 10 mstari wa 8 wanasema, hujificha vijijini huku anaotea, amuue kwa siri mtu asiye na hatia, yuko macho kumvizia mnyonge. Wapendwa, mnaona sasa eh? Yaani majambazi wao wanajificha, wanaweza hata kukunyang'anya simu yako eh? Kuna historia barani Afrika ambapo kulikuwa sehemu ya sokoni, yani kulikuwa sokoni, kuna mama fulani ambaye alikuwa na begi lake mkononi. Sasa yeye kuwa na begi mkononi, ni maeneo ya soko, kuna kulikuja wanaume wawili ambao walikuwa kwenye daladala za pikipiki, tuseme pikipiki. Ndipo walipomkaribia huyo mama na kuchukua mpanga wakampiga kichwani bwa, na mwingine akachukua ile begi ya yule mwanamke wakakimbia, kwa sababu wako kwenye daladala. Lakini watu hapo sokoni waliwaona wakaanza kuwafuatilia. Sasa walipowafuatilia, mmoja akakimbia, mwingine wakafanikiwa kumkamata. Yaani walianza kumpiga huyu hapo, wakachukua tahiri, wakamwangia petroli, wakamuunguza huyo, akafa pale pale. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Yaani wamejichukulia sheria mkononi kwa namna hiyo raia. Sasa hicho kitendo ambacho walichokifanya, mnaweza mkajiuliza, wale waliomuua huyo tuseme jambazi ambaye aliyeunguzwa hapo, je, wana hatia ya mauaji? Wale waliofanya hicho kitendo cha kumuua yule kwa kumuunguza, je, wana hatia ya mauaji? Kwa hiyo tutaingia zaidi ndani. Tunaenda polepole wapendwa wasikilizaji. Tunasoma tena Zaburi sura yake ya 10 mstari wa 8 nasema, hujificha vijijini huku anaotea, amuue kwa siri mtu asiye na hatia, yuko macho kumvizia mnyonge. Kwa nyote mnajua kwamba ndugu zangu, anayefanya hivi ni shetani anayetenda mambo kama hayo. Ni demoni zinazotenda namna hii. Ni malaika walioanguka wanaotenda namna hii. Yaani ni ubaya unaotendeka. Sasa mnaposema kwamba Kristo alisema katika Biblia kwamba ukipigwa kofi sijue huku geuzia na huku, nitawapatia mfano wapendwa wasikilizaji. Mfano, uko barabarani unatembea, kama vile nilivyosema kila wakati, nimetoa tena mfano. Unatembea uko na mwanao, mtu mmoja anakuja barabarani, anakuja kusimama mbele ya mtoto wako, anampiga kofi huku pap. Utamwambia mwanao namna gani? Mwanangu mpendwa, mgeuzie na huku. Je, ni hivyo? Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa? Hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanyika? Kwa sababu Yesu wenu alisema kwamba ukipigwa huku unamgeuzia huku. Maana huyu mtu ambaye amekuja amepiga mtoto wako huku pap, utamwambia mtoto wako namna gani? Utamwambia kwamba geuza mwanangu, geuza tu. Yesu amesema kwamba unapaswa kugeuza na huku, upigwe na huku na huku, hapo hivyo nitimiza sheria. Ndivyo inavyotakiwa.
Hapana. Tutawaeleza hayo mambo, tutawaeleza wapendwa. Mnatakiwa kuelewa kwamba Kristo mwenyewe aliongelea haya mambo. Twende kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 12 mstari wa 39. Luka sura yake ya 12 mstari wa 39 inasema hivi: jueni kwamba, ndio Kristo anasema hivi, jueni kwamba kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwizi atakuja, angekesha wala hangeiacha nyumba yake ivunjwe. Hapa kuna kituo, hapa tunasimama hapa. Sasa tunafungua tena hicho kituo hicho na tunaingia ndani ya hicho kituo ili tuende kuonyesha ufunuo ambao upo, ambao Kristo anapenda kusema. Kristo anasema kwamba ikiwa una nyumba na kwamba ndani ya nyumba yako kuna vitu ambavyo vipo, uko na vitu nyumbani mwako, na kwamba wewe kama vile mwenye nyumba, aza mwenye nyumba, ungejua ni saa gani ambayo mwizi atakuja kuiba hivyo vitu vyako nyumbani mwako. Kristo anakuambia kwamba wewe kama vile mwenye nyumba ungekesha, si ndio? Uwezi ukalala katika lengo gani? Ili kwamba upate kumzuia huyo mwizi asiingie nyumbani kwako ili kuiba hivyo vitu vyako. Ndivyo Kristo anavyosema. Sasa swali ni hili, swali ni kupenda kujua huyu mtu aiza huyu mwizi, utamzuia huyu mwizi namna gani? Ikiwa nakuja kwa mfano mkononi anampanga, utamzuia namna gani? Ikiwa kwa mfano amekuja na fimbo, sijui labda amekuja na yeye kinu, sijui ameleta vitu vya ajabu ajabu, wewe ambaye ni mwenye nyumba ambaye unamsubiria, unamvizia, unajua, utamzuia namna gani? Lakini tunajua kwamba kuna suluhisho za kutosha zaidi sana za kumzuia huyo. Kuna suluhisho za kutosha sana za kumzuia huyo mwizi. Hivi mnafikiri kwamba mtasema kwamba Kristo atasema tu ya mwache tu aingie tu? Kristo alisema kwamba ungejua, hauwezi ukakubali, hauwezi ukaona kwamba nyumba yako inafunguliwa, aidha mwizi anakuja kuingia na wewe uko macho, unajua kwamba atakuja saa fulani. Anapenda kukuonyesha kwamba utajitetea, kwamba na wewe utaonyesha kwamba no, haiwezekani, nyumba yangu haiwezi kavunjwa hivi hivi. Kwa hiyo na wewe lazima utajitetea, hautaacha hivi hivi nyumba yako aingie achukue vitu vyako na wewe uko macho na wewe umejua kwamba atakuja saa fulani. No, haiwezekani. Yaani Kristo anaongelea hapa kupenda kuonyesha kwamba unaweza kujitetea. Lupa. Kwa hiyo unaposoma kwa mujibu wa Biblia za kisasa, Kristo anasema kwamba, usome vizuri eh? Kristo wenu ambaye ni Yesu wenu anasema kwamba mtu akichukua shati lako unafanya nini? Umwachie pia na koti lako. Umwachie na koti pia. Akipenda kuchukua kitu chako mpe. Ndivyo maandiko yanavyosema ndani ya Biblia hapo mko nayo. Yaani mtu akichukua koti kwa mfano umpatie na shati. Akipenda kuchukua vitu vyako ndani umpatie. Hata vingine ambavyo ulikuwa umeficha uende kumchukulia umpatie. Hivyo ndivyo mnavyosema kwamba Kristo ndivyo anavyosema ndani ya Biblia. Ikiwa ni hivyo, ukubali basi mwizi aingie nyumbani mwako achukue kila kitu. Maana utasema kwamba Kristo anasema mtu akichukua mwacheni achukue. Alafu unamwacha huyu ambaye ni jambazi, kwa sababu Yesu amesema hivyo. Jambazi anakuangalia kwa macho, anakuangalia hivi, anakuangalia hivi, ha? Alafu anakupa kibao kizuri pap! Unaanza kulia huku, unaanza kulia, alafu unamgeuzia chavu lingine. Maana Kristo anasema kwamba ukipigwa kofi, yani upande huu, alafu unageuza huku tena unapigwa huku. Jambazi nipige ingine, hujamaliza. Yesu amesema kwamba unipige, yani ukipiga huku upige na huku kwingine, na hivi una Man, no, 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 no. Soyons sérieux, soyons sérieux. Mais munaishi wapi ndugu zangu? Tuko katika dunia gani? Tuko katika kweli gani?
Hii ni kweli ya namna gani ya kuweka watu kama vile walemavu ambao hawana hata akili, hawana hata nguvu, hawana hata chochote? Haya ni maandiko ya namna gani? Hii ni Biblia ya namna gani hii? Inakuja kuonyesha watu wawe kama watu ambao hawana hata akili. Unapigwa huku bila hata kosa chochote, unamgeuzia tena na kupiga kwa kitu gani? Kwa faida gani? No. No. Tunaishi kipindi gani ambacho tunaishi? No, sio hivyo. Kuna mahali fulani ambapo Kristo aliongelea mambo muhimu sana ndani ya Biblia. Hata hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, si nini hizo katuni za kiroho, hawakuelewa. Inahusu mtu ambaye aliponywa, kwa mfano mtu ambaye ameponywa pepo. Pepo ambayo imemtoka mtu, halafu hiyo pepo ambayo inasema kwamba nitarudi tena katika nyumba yangu. Sasa hiyo pepo inaporudi inakuja kukuta kwamba nyumba imeshakuwa safi, si ndio? Alafu baadaye inarudi inaenda kuchukua pepo zingine saba ambazo ziko nguvu kuliko yeye hiyo pepo ya kwanza. Sasa tunaenda kuingilia ndani sasa, tuangalie upande mwingine wa mambo hayo yanatokea namna gani. Ndio maana kitabu hicho cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 43 hadi 45 nasema hivi: pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu. Nasimama kwanza kwenye mkato hapa, alafu tunaweka kwanza wazi ni nini tunapenda kumaanisha. Hapa inapenda kumaanisha kitu gani? Tuchukue mfano jambazi ambaye ni mwizi, tunajua za muuaji, mbakaji, mtu ambaye ni mwovu, amefanya kitu fulani. Anaanza kukimbia, anaanza kukimbia. Sasa watu wanatoka nje, wanamfuata, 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 wanamkamata, wanaanza kumpatia vibao, wanaanza kumpiga, wanaanza kumpiga hadi kwa mfano, tuchukue mfano hadi amefariki, amekufa. Maana yake wakati anapoanza kupigwa, demon ambazo zilizokuwa ndani yake zinaanza kutoka. Mjue kwanza hicho. Lakini sisemi kwamba demon ni kisingizio, no, sio demon kwamba ni kisingizio, bali ni watu wanaofanya hivyo kwa sababu wana asili ambayo ni mbaya tu, na kwa sababu hawapendi kukubali kweli ya lugha. Hiyo demon iliyokuwa ndani kwa mfano inatoka. Wakati anapopigwa, anapigwa, anapigwa, demon inaenda. Alafu baadaye hiyo demon inapenda sasa kurudi, hiyo demon inapenda sasa kurudi ili kwanza kuangalia kwa mfano wamemwacha huyo jamaa, aidha huyo jambazi wamemwacha yuko hai, aidha namna gani, katika lengo la kupenda tena kumwingia upya ili aende kufanya tena mambo ambayo ni mabaya zaidi. Lakini ikitokea kwamba hiyo demon imekuja kukuta kwamba huyu jambazi tayari ameuawa, hiyo demon haiwezi kaingia kwenye mwili ambao umekufa. Kwa hiyo itaenda sasa kuchukua demon zingine ambazo ni saba, ambazo ni nguvu zaidi sana kuliko hiyo demon yenyewe hiyo. Zinakuja sasa kufanya nini? Kuwaingia watu wengine mahali hapo hapo. Yaani wale watu wengine ambao walikuwa tuseme kwa mfano tabia kama hiyo ya huyu mtu, alafu zinakuja kuwaingia ili kwamba nao watu waende kufanya tena mambo ya ajabu ajabu, tena ujambazi unaendelea kuzidi tena kuzidi hadi watu wanajiuliza, inakuwa namna gani? Yaani ujambazi unaendelea unaongezeka. Hapo ndipo mtajiuliza, mbona raia wanachukua mtu nini, kama ni kuua tunaua, kama ni kuunguza wezi tunaunguza. Lakini kadiri tunavyounguza, kadiri tunavyofanya hivyo, tena wezi wanaendelea, yani uhalifu unaongezeka. Ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi sana? Watu wanajiuliza hivyo kwa sababu hizo demon zinatoka tena zinaenda kuingia watu wengine hapo hapo na kuleta mambo mengine ambayo ya ajabu. Sasa nini suluhisho? Suluhisho ni kitu gani? Na kabla ya kuongelea suluhisho, wapendwa wasikilizaji, wanamwambia katika kitabu cha Kutoka sura yake 21 mstari wa 16, Kutoka sura yake 21 mstari wa 16 nasema hivi: amtekaye mtu nyara, amtekaye mtu nyara ili kumuuza au kumfanya mtumwa wake lazima auawe. Amtekaye mtu. Tunajua kwamba haya mambo yanatendeka sana, wapendwa wasikilizaji, sehemu mbalimbali duniani. Kuna watoto ambao wanatekwa, kuna wasimamizi wa makampuni ambao wanatekwa, kuna matajiri ambao wanatekwa, na kuna wengine ambao wanatekwa kisha wanaanza kuomba sasa, kwa mfano kitita cha pesa fulani, mlete pesa fulani ili kwamba tumtoe huyu mtu ambaye tumemteka. Wengine wanateka watoto ili waende kuwapana watoto waende yani watu ambao wana pesa ambao wana watoto wananunua watoto wanawaweka, wengine wanaweka kama vile sijui watumwa. Mambo kama hayo, mambo kama hayo yanatendeka.
Nalo neno hapa linasema katika kitabu cha Kutoka sura yake 21 mstari wa 16 kwamba amtekaye mtu nyara ili kumuuza au kumfanya mtumwa wake, lazima huyu mtu auawe. Kwa nini, wapendwa wasikilizaji? Kwa sababu Loba aliumba mtu ambaye yuko huru, naye Loba akaona kwamba ni vema kwa mujibu wa maandiko pia, na akampa haki ya kuwa na hiari yenyewe, yani kuchagua kile anachokipenda na kile ambacho hapendi. Akampatia mtu hiari. Sasa wewe ambaye ni jambazi, wewe ambaye ni mtekaji, unakuja kumteka mtu au unapenda kumfanya awe mtumwa wako huyu mtu, au unamzuia haki yake ambayo Mungu aliyompa huyu mtu wa kwanza ambaye ni moto. Kitendo cha kumnyima haki huyu mtu kwa kumteka, kwa kupenda kumweka kama vile mtumwa, maana yake unafikiri kuzuia mpango wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Maana Mungu ameweka mtu ambaye yuko huru. Sasa wewe unamuweka awe mtumwa, tayari unaenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Ndio maana watu wanaoteka watoto katika baadhi ya nchi, kitu aweza tuseme hukumu ambayo inawastahili ni kifo. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Wengine watasema kwamba oh, ni ukatili, kwa nini hukumu ya kifo? Wengine wanasema kwamba kuna nchi ambazo ni wakatili sana, wanaweka hukumu ya kifo, wanatakiwa kuondoa nani hizo hukumu. Kwa nini mtu ahukumiwe anyongwe? Kwa nini? Mnakuja kumwona mtu ambaye anaua mtoto, anawabaka watoto, anabaka wanawake, anaua. Sasa mahakama inamkamata huyu mtu. Halafu sasa wakitoa nani hukumu ya kusema kwamba huyu mtu ambaye ameua, ambaye amenyonga, ambaye amebaka, huyu mtu kwamba anatakiwa kuuawa naye pia, watu wanaanza kuandamana. Watu wanaanza kusema no, haiwezekani. Huu ni ukatili. Huu sio vizuri. Oh, ni nani aliyewapa amri ya kuua mtu mwingine? Nami nawauliza hivi, je, hivi mlifikiria yule mwasiriwa? Mlimfikiria yule aliyebakwa, yule aliyeuawa, yule aliyenyongwa? Munamfikiria huyu mwingine? Ina maana kwamba mwasiriwa hana haki? Familia ya mwasiriwa haina haki? Ni muuaji tu aliye na haki wakati yeye ameua? Na sio hivyo. Mambo ya kiroho sio hivyo. Katika sheria ya kiroho, uhai kwa uhai, ndivyo ilivyo. Uhai kwa uhai tu, ndivyo ilivyo. Ukiondoa uhai wa mtu, nawe pia uhai wako unaondolewa. Yaani ukiua mtu kwa hiari, lazima na wewe uuawe. Hivyo ndivyo ilivyo. Tutawaeleza kwa nini. Mtaona mambo ya kiroho labda ni ukatili. Mtaelewa kwa nini. Tutawaeleza kwa nini. Unaposikia kwa mfano labda hukumu ya kifo, walio wengi wanafikiri labda ni ukatili zaidi sana. Hamjui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mtajiuliza hukumu ya kifo kwa kitu gani, kwa nini? Hukumu ya kifo sio kwa kila kitu, no. Hukumu ya kifo kwa sababu umeua pia. Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani ulimnyang'anya, ulimchukua mtu uhuru wake ambao alipewa na Mungu. Kwa hiyo na wewe haustahili kuwa na uhuru. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo tutaenda kuelezea kiundani zaidi sana kwamba sio hata Musa jinsi mnavyofikiri labda ndiye aliyeleta sijui sheria ya Musa ile ya nani ya kulipiza kisasi. No, sio Musa. Kweli tunajua kwamba katika Biblia za kisasa Musa aliandika hivyo, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini tutawaonyesha kwamba hayakuja kwa moja kwa moja kutoka kwa Musa, no. Yaani sio mtu wa kwanza kuleta hayo aweza kuelewa hiyo sheria. Hakuwa Musa. No, tutaenda kuonyesha. Kwa sababu mambo ambayo tutakayowaambia kwa siku ya leo mtaenda kushangaa. Mtashangaa sana.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza inasema, kweli nawaambieni, yeyote yule asiyeingia katika zizi la kondoo kwa kupitia mlangoni, bali upenya na kuingia kwa njia nyingine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Ayubu sura yake 24 mstari wa 14. Ayubu 24 mstari wa 14 inasema, muuaji huamka mapema alfajiri ili kwenda kuwaua masikini na fukara, na usiku ukifika kazi yake ni kuiba. Ikiwa wewe ni fukara kwa mfano, utakuja kuona kwa mfano muuaji anaingia nyumbani kwako, yaani hadi moja kwa moja anapoingia, yani unachanganyikiwa, unapata kiwewe. Anaingia humu ndani, huyu ambaye ni mbakaji, huyu ambaye ni muuaji, anapoingia kwa mfano, sio kwamba anaingia kwa ajili ya uzuri. Inawezekana akambaka mke wako, anaweza akabaka watoto wako mbele ya macho yako, na hata we mwenyewe akaacha akakubaka. Yote inawezekana. Anafanya hivyo. Yaani wanafanya mambo mabaya ambayo kwenye mwili wako, mambo ya ajabu kwenye mwili wako. Hao watu wanaofanya mambo kama hayo, majambazi, watu kama hao. Sasa hapo hauna haki ya kujitetea. Nauliza, je, hapo hauna haki ya kujitetea? Hiyo ndio swali ambayo nauliza. Hauna haki ya kujitetea? Kwa sababu unajitetea, maana yake kwamba neno la Loba aliko ndani yako, aza wewe sijui haumpendi Loba. Ukijitetea inamaanisha kwamba haupendi Loba? Ina maana kwamba umevunja sheria, umevunja amri za Muumba kwa sababu umejitetea? Ndivyo ilivyo. Tutaenda polepole. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa, wakati Kristo alipowekwa kwa mfano kwenye mti, msikilize vizuri, kulikuwa majambazi hawa wawili kwa mujibu wa Biblia za kisasa, lakini katika vitabu vingine wanasema kwa ni jambazi mmoja, tuseme majambazi wote wawili walimtusi Kristo. Lakini kwenye tafsiri nyingine ni kwamba ni jambazi mmoja ambaye alimtusi Kristo na mwingine akamkaripia. Sijui kama inaeleweka. Hii inaonekana ni katika Luka. Luka ni jambazi mmoja aliyemtusi na mwingine akamkaripia. Hii ni katika kitabu cha Luka, yani akamkemea. Sasa mtaenda kuona kile ambacho huyo mwingine alichokisema, huyo jambazi mwingine alichokisema. Alitoa ufunuo mmoja ambao aliongea huu ufunuo kwa namna ya sheria, kama jinsi sheria inavyoomba, kama jinsi sheria inavyosema. Na wapeleka kwenye kitabu cha Luka sura yake 23 mstari wa 39. Luka 23:39 inasema hivi: mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, si kweli kwamba wewe ndiye Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Tunajua kwamba wanaposema wahalifu hawa ni majambazi, ni wahalifu, ni majambazi, si ndio? Luka sura yake 23 mstari wa 40 hadi 41 inasema hivi: lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Alama ya kuuliza. Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Anaanza kwanza kuonyesha kwamba adhabu ambayo Kristo aliyoipata ya kufa, ndiyo na wewe pia adhabu hiyo hiyo umeipata. Sikiliza sasa ufunuo ambao atautoa kwenye mstari wa 41, Luka 23. Wewe na mimi Tunastahili. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyoyatenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Sijui kama mnaona wapendwa wasikilizaji. Yaani mmoja kati yao majambazi wawili anakubali kwa sababu yeye ni jambazi, anakubali kwanza. Alitenda mambo yasiyostahili kutendeka. Hilo anaamini. Nao wakahukumiwa hukumu ya kifo. Kwa sababu yeye alikuwa ni mwaminifu kwa hayo anayoyasema, na kutokana na uaminifu huu, na ndio maana aliokolewa baadaye kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Maana alitambua kwamba kitendo kilichosababisha wao kutundikwa pamoja na Kristo, kitendo kilichosababisha wao wahukumiwe kifo, hicho kitendo walistahili hicho kitendo. Yaani hukumu hiyo iko halali kwa mujibu jinsi anavyosema, hiyo hukumu iko halali kabisa kwao majambazi wawili. Na baadaye akamwambia Kristo namna gani, unikumbuke utakaporudi. Kwa hiyo muda huo huyo jambazi huyo alikubali sheria yote. Alielewa siri ya sheria ya hapa duniani, alielewa vizuri. Alielewa kitu ambacho wengi hawaelewi hadi muda huu. Ingawa kweli kweli kwenye huo mti alikuwa na maumivu huyo jambazi, lakini alisema ninastahili, tunastahili hukumu ya kifo. Alielewa sheria kwamba kitendo alichomfanyia mwenzie dhidi ya mtu mwingine, hicho kitendo cha mauaji alichokifanya asingelikifanya, maana alielewa ufunuo. Huyo jambazi alielewa ufunuo. Kristo mwenyewe mtaenda kuona katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Yohana sura ya 2 mstari wa 15 nasema, akatengeneza mjeledi wa kamba. Kristo anatengeneza mjeledi wa kamba. Maana Kristo alikuja. Maana hapo hekaluni mnaposoma vizuri kulikuwepo watu waliokuwa wakiuza vitu. Hao watu walikuwa wakiuza vitu, yani walikuwa ni majambazi. Yes, walikuwa ni wezi. Maana walikuwa wakiiba vitu wanakuja kuviuza ndani ya hekalu. Sasa Kristo alipowaona, alipokuja katika hekalu hilo, alitengeneza fimbo, alitengeneza mjeledi, alitengeneza fimbo. Yaani ni fimbo. Kwa hiyo Kristo anawaonyesha hapa kwamba ishara ya mfano aliyoufanya Kristo, anaonyesha kwamba jambazi anaposhikwa anatakiwa kupigwa. Kristo ameonyesha hilo. Yaani ukikeuka sheria lazima kuwepo na adhabu. Adhabu lazima iwepo. Maandiko yanaendelea kusema, Yohana sura ya 2 mstari wa 15, akatengeneza mjeledi wa kamba, akawafukuza wote nje ya hekalu pamoja na kondoo na ng'ombe wao, akazitawanya sarafu za wenye kuvunja fedha na kupindua meza zao. Kwa hiyo Kristo alipopindua meza zao, wenda wangelisema ndani yake, labda angesema ndani yake kwamba oh, labda hao watu wana mafamilia, wana watoto ambao wanatakiwa kuwalisha, mambo mengine. No, vivyo hivyo kuna wezi, kuna majambazi wanaosema kwamba oh, sijui wanafanya hivyo kwa sababu wanapenda kuzisaidia familia zao. Hicho sio kisingizio, no. Huwezi kumfanyia mtu mwingine kitu ambacho wewe mwenyewe haupendi wakufanyia. Haiwezekani. Hiyo ni sheria. Hasa ukienda kumwibia mtu, hicho ni kitu ambacho kisichofaa, na ndio maana kuna adhabu. Maana ulimwengu wa kiroho umekupatia wewe haki hiyo ya kutoa hiyo adhabu kwa huyu mtu anayekuja kufanya hivyo ndani mwako, hasa nyumbani mwako. Tutawaeleza kiundani zaidi, tutaenda kuwaeleza kiundani zaidi, mtaenda kuelewa. Mathayo sura yake ya 21 mstari wa 13. Hapa ni Kristo anayesema hapa. Kwenye Mathayo 21 mstari wa 13, Kristo anasema, akawaambia, imeandikwa katika maandiko matakatifu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, Lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na wanyang'anyi ni wanani? Ni wajambazi, yani ni majambazi. Maana yake Kristo aliwachukulia wale watu waliokuwa wakiuza hekaluni kwamba ni majambazi. Sasa Kristo anapoona jambazi, anapoona dalili za majambazi, anachukua moja kwa moja fimbo. Kama watu wanavyofanya barani Afrika, wakiona jambazi za mwizi wanaanza kuanza kuchukua mafimbo. Hata Kristo amefanya hivyo hivyo. Lakini swali ni je, Kristo aliwapiga hadi kufa? No, hakuwapiga hadi kufa, no. Bali anapenda kuonyesha na alipenda kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, vinatakiwa kufanywa ili kurejesha usawa, uwe sawasawa, ili kurejesha usawa wa mambo. Tutawaeleza zaidi sana ndani. Tuongelee sasa sheria ya kulipiza kisasi kwanza. Najua kwamba wengi wanaongelea sheria ya kulipiza kisasi kwenye kitabu cha Kutoka, unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Walawi, yani hiyo inayoitwa kwa mfano Agano la Kale, na kwamba Kristo alikuja sasa, ndivyo anavyosema Kristo alikuja yeye kuja kuvunja hiyo sheria hiyo ya kulipiza kisasi, akisema kwamba mmesikia kwamba ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambieni msilipize kisasi mtu mbaya, msilipize kisasi kumrasi. Mtu akikupiga kofi shavu la kulia, mgeuzie pia la pili. Lakini kitu ambacho nitawaambia kwamba katika toleo la kweli ambayo ni Biblia, Kristo hakusema hivyo. Ne. Hii ya kusema kwamba kwa mfano mtu kwamba imesemekana kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino, na kwamba mtu akikupiga huko mgeuzie hivi, ndani ya Biblia haikusema hivyo. No, sio hivyo. Tutaenda kuambia sio hivyo. Kristo hakusema hivyo. Mnatakiwa kujua kwamba hawa ni wamisionari. Hawa ni wamisionari walioweka andiko hilo ndani ya Biblia ambayo mko nazo ili kuwachukua weusi mali zao. Maana watakapowapiga weusi mafimbo, watakapowacharaza vizuri, wasiwezi kuasi ili kulipiza kisasi. Yaani wawe pale tu kwamba tukifanya hivi tuko pembeni na mapenzi ya Mungu. Walikamata, walichukua hilo andiko wakalipandikiza ndani ya Biblia ambazo mko nazo, kwamba mkipigwa huku unageuza huku, au mwezi mkajitetea. Watawapiga alafu wanawaambia eti kwamba mkombozi wao alisema hapana kulipiza kisasi, yaani hapana kujitetea. Ukipigwa kofi huku unageuza huku. Wakikuibia au kuchukulia vitu vyako, wape na vingine ambavyo ulikuwa umechunga. Je, mnaona wapendwa wasikilizaji? Hivi ndivyo alivyofanya barani Afrika. Hivi ndivyo alivyofanya kwa mtu mweusi. Maana walibadilisha maandiko ili kuwaingiza zaidi sana katika uongo waliounda wenyewe. Watu wanaongelea sheria ya kulipiza kisasi ambayo mkifaransa wanaita la loi du talion. Zaidi sana wanasema kwamba hiyo ilikuwa ni agano la kale. Ya, ilikuwa agano la kale kulipiza kisasi. Ni mambo ya Musa alileta, Musa huyu alileta nani sheria ya kulipiza kisasi, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Haya ni mambo ya nani, ya nani, ya agano la kale. Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kweli kweli sheria ya kulipiza kisasi sio nzuri, lakini inategemea na ni wapi unapojiweka na ni nani awezaye kutenda hiyo sheria ya kulipiza kisasi. Ndio maana nasema upande mmoja hiyo sheria ya kulipiza kisasi si nzuri, na upande mwingine hiyo sheria ya kulipiza kisasi ni nzuri. Ni nzuri kwa nini? Ni nzuri kutokana kwanza ni wapi unapojiweka kwanza wewe mwenyewe, na pia fahamu yako ulio nayo ni ya namna gani, na namna gani unavyoiona hiyo sheria. Tutawaeleza zaidi sana, mtaenda kuelewa vizuri wapendwa, msiwe na wasiwasi. Sasa Kwanza mnatakiwa kuelewa kwanza wanaposema kulipiza kisasi maana yake ni nini? Muele, kwa sababu watu wanasema kulipiza kisasi, kulipiza kisasi, kulipiza kisasi. Okay, kulipiza kisasi kwa mujibu wenu, wewe mnafikiria ni kitu gani? Kulipiza kisasi maana yake ni, yani maana yake ni sawa sawa. Aiza pia. Yani sawa sawa, aiza pia. Kwa nini? Mnatakiwa kuelewa kwamba mtu wa kwanza kuelewa siri ya kulipiza kisasi alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye ni moto. Yaani yule mnayeita ndani ya Biblia zenu za sasa kwa jina la Adamu. Huyo ndio alikuwa mtu wa kwanza kuelewa sheria ya kulipiza kisasi. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 23 inasema hivi: Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Nasimama hapa anaposema kwamba sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, maana yake ni sawasawa. Ni sawasawa, yani tuko sawasawa. Kwa hiyo moto ambaye ni Adamu, jinsi mnavyomuita, alielewa sheria ya kulipiza kisasi. Kwa sababu sheria ya kulipiza kisasi maana yake ni sawasawa. Yani sawasawa, mnatakiwa kuwa sawasawa. Sheria ya kulipiza kisasi maana yake ni sheria ya moto, yani sheria ya Adamu kwa mujibu jinsi mnaweza mkasema. Na mtaelewa baadaye kwa nini nasema hivi, mtaelewa. Kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba moto ambaye ni Adamu jinsi mnavyomuita, yeye alikuwa anawakilisha sheria hapa duniani. Sasa anaposema kwamba sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, hiyo ni kulipiza kisasi. Yaani hii ni aina ni namna ya kulipiza kisasi. Mtajua kwa nini. Na hii sheria hiyo ya kulipiza kisasi ambayo mtu alielewa ilihusisha sasa watu wengine baadaye, inahusu pia watu wengine baadaye. Yaani watu wote wangekuwa sawa, ndio maana yake. Ni kupenda kumaanisha nini? Haijamaanisha kwamba sijui mimi nikiwa na kichwa hivi wengine atakuwa na kichwa hivi. No, haijamaanisha hivyo. Maana yake ni nini? Maana hapo mwanzo tunajua kwamba kulikuwepo mwili mmoja kulingana na mtu wa kwanza ambaye ni moto, ambaye mnaita Adamu. Na mwili wa pili ukatoka katika huu mwili wa kwanza, ambao mwili wa pili tunajua kwa ni moto ambaye ni Eve. Kwa hiyo moja kwa moja mtu wa kwanza na mtu wa pili walikuwa wanafanana, kwa sababu mtu wa pili alitoka ndani ya mtu wa kwanza, yani ni copy, yani ni mtu mmoja tu ambaye ametolewa. Sijui kama inaeleweka hii. Kwa hiyo hata watoto wao ambao walizaa hapo baadaye walitakiwa pia kufanana kwa sababu wametoka kwenye mwili mmoja. Hilo linaeleweka wapendwa wasikilizaji, ndio? Haya, tushuke sasa na mambo. Unapoenda kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa sababu hata Labani alielewa huu ufunuo ambao mtu aliutoa wa sheria ya nani ya kulipiza kisasi. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake 29 mstari wa 14 inasema hivi: Labani akamwambia, alimwambia nani? Alimwambia Tindi ambaye ni Yakobo, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Kuna baadhi ya hao wanaojiita wachungaji wasio hata na maarifa ya neno maarifa ya kiroho, wanasema kwamba kwa sababu Labani amesema hapa kwamba ndiwe wewe mfupa wangu na nyama yangu, wanakuja kusema kwamba Yakobo kwamba alikuwa ni mwanamke. Kwa sababu inakuwa namna gani Labani aseme kwamba wewe ni mfupa kati ya mifupa yangu? Kwa sababu ni Adamu ambaye ni mtu ndiye aliyesema hivi kwa mke wake. Sasa inakuwaje sasa Labani naye anakuja kusema kwa Yakobo? Yaani inamaanisha kwamba Yakobo alikuwa ni mwanamke. N'importe quoi. Kwa hiyo natakiwa kuelewa kwamba mtu alielewa sheria ya kulipiza kisasi. Maana unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 inasema hivi, musikilize vizuri. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anaposema hapo wa kufanana naye, maana yake wa sawasawa naye, ndio maana yake. Kwa hiyo ufunuo sasa ni kwamba moto, aiza muto kumrazi, ambaye ni Eve, mke wa moto, mke wa Adamu, alikuwa sawasawa na Adamu, alikuwa sawasawa na moto, si ndio? Maana yake ni kwamba moto ambaye ni Adamu, tuseme kwa mfano angelimkata mtu ambaye ni Eve mkono wake. Tuseme kwa mfano moto achukue mpanga kwa mfano amkate, wanasema mfano tu amkate mtu mke wake mkono, wasingelikuwa sawasawa hapo moja kwa moja. Yaani tayari hawako tena sawasawa. Maana mtu atabaki na mikono miwili na Eve ako na mkono mmoja, yani sio tena sawasawa. Hapo tena hawako sawasawa. Hawapo sawasawa. Nafikiri hapa tuko sambamba. Sasa ili wawe sawasawa, inatakiwa mkono wa Adamu ambaye ni moto pia ukatwe. Sijui kama inaeleweka. Yaani inatakiwa sasa mkono wa moto nao pia ukatwe ili kwamba moto awe na mkono mmoja na Eve naye mkono mmoja, hapo wako sawasawa. Lakini moto mikono miwili, Eve mkono mmoja, hawako sawasawa. Hawako sawasawa. Hiyo ni sheria ya kulipiza kisasi. Hiyo ni sheria ya kulipiza kisasi. Moto alielewa hiyo. Maana ulimwengu wa kiroho ulimfunulia hilo apate kulijua, apate kulitambua. Hata Busi ambaye unaita Musa baadaye alielewa hilo pia, na ndio maana katika kitabu cha Walawi sura yake 24 mstari wa 17, narudilia tena, Walawi sura yake 24 mstari wa 17 inasema, mtu yeyote anayeua mtu mwingine ni lazima naye auawe. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Yaani hata uwe mfalme, haijalishi mamlaka ulio nayo, ukiua mtu, hata mfalme tuseme amuue hata masikini kwa hiari, ndio tunasema hapa, tunasema kuua kwa hiari, naye pia lazima atauawa. Uwe mfalme wa namna gani, wa aina gani, wa nguvu gani, ukiua mtu kwa hiari yako tu, lazima na wewe uawe. Ndivyo ilivyo. Lakini ikiwa mfalme anaua mtu, maana huyu mtu kwa mfano alistahili hukumu ya kifo, alistahili kuuawa, maana alibaka, maana aliua. Kwa sababu kubaka ni aina nyingine ya mauaji, kwa mjui. Kubaka ni mauaji. Kubaka ni mauaji, yes. Au kwa mfano sijui aliua watoto, mfalme akiruhusu kwamba huyu mtu auawe, mfalme hakutenda kosa. Hana kosa hapo, kwa sababu huyu mtu alistahili kuuawa kwa sababu na yeye aliuawa, aliuana, alibaka. Hiyo ni sheria ya kulipiza kisasi. Narudilia kusema tena, moto ambaye ni mtu wa kwanza alikuwa ni sheria hapa duniani, hapa chini ya juu. Na aliposema sasa, huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu, nyama kati ya nyama yangu, yaani ni sawa sawa, yaani sawa, nyama yake ni nyama yangu, yaani tuko sawa sawa. Sheria ya kulipiza kisasi. Ndio maana wakati mwanamke alipokula tunda, hapana tendo kama jinsi wengine wanavyosema kwamba alifanya tendo la no. Acha. Wakati mwanamke alipokula tunda kwa mujibu wa maandiko, katika ufunuo mwingine unaofichika, alipokula hilo tunda hilo, wakati huo moja kwa moja alikuwa tofauti, akawa tena tofauti na Adamu ambaye ni moto. Yaani wakawa tofauti. Hakukuwa sawa sawa tena na Adamu ambaye ni moto. Ndio maana ili kuwa sawa sawa, Adamu naye alitakiwa pia kula tunda lile ili wawe sawa sawa na Eve. Yaani huu ndio ufunuo. Ndio maana moto alikula hilo tunda unaoita kwamba alikula tunda. Maana moto asingelikula tunda, Eve angefukuzwa mwenyewe, yeye angebaki mule. Sasa angelifanya namna gani ili kujaza dunia? Moto ndio mtaona kwamba moto ana akili ya hali ya ajabu, maana yeye ndiye aliyekuwa malaika wa mwisho kuumbwa. Ikiwa mjui, unasema moto Adamu alikuwa mzungu, n'importe quoi. Moto ambaye ni Adamu ndiye aliyekuwa malaika wa mwisho kuumbwa. Na siri zingine tutasema sasa hivi. Natakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo moto alijua kwamba no, Hatuko sawa tena. Aliona kwamba Eve umebadilika, hauko sawa sawa na mimi tena. Sasa hivi haiwezi kawezekana. Kwa hiyo ili kwamba mtu apate kuwa sawa sawa na Eve, lazima aende pia. Aende kula hilo tunda na yeye ili kwamba awe sawa sawa na mke wake. Na ndio maana baada ya kula hilo tunda wote walifukuzwa pamoja. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hiyo ni sheria ya kulipiza kisasi. Mtu alielewa hilo. Ndio maana sheria inasema ukikata kwa hiari mkono wa kulia wa mtu fulani, mkono wako lazima pia wa kulia upatwe kukatwa. Ndivyo ilivyo. Hapa tunaongelea kwa hiari, eh? Yaani umepangilia naenda kuua, naenda kukata. Lakini ikitokea kwamba labda ulikuwa nakata huku nafanya hivi, mwingine hata anaweka mkono nakata hivi bila wewe kujua, hiyo hakupangilia. Ndio tunasema kuna kuua kwa hiari, yaani mtu amepangilia. Yaani napangilia kwamba nitaenda kuua. Na kuna mwingine ambaye anaua lakini hakujua kwamba, yaani hakupangilia, hakuwa na mpango hata wowote, hata yeye mwenyewe anashangaa nini, unaona? Hivi ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo kwa mtu anayechukua mpanga, mtu anayechukua bunduki, anafanya mambo mengine, aidha anakamata kamba, aidha anafanya huyu naua, huyu mtu mwingine lazima auawe. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Hiyo ndio sheria ya kiroho. Hiyo ni sheria ya kiroho ya kulipiza kisasi. Kwa sababu lengo ni nini? Ni kupenda kurejesha ule usawa kati ya mtu na mtu. Kwa sababu wao walikuwa sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa mtu aliona kwamba la, nikiacha kula tunda yani tutakuwa tuko sawa, acha na mimi nikule tupate adhabu pamoja. Tupate adhabu sote pamoja. Msifikiri labda mtu alikula kwa sababu sijui, kwa sababu labda yani dhambi ilimuingia. No, mtu hakukula kwa sababu hiyo labda, no. Hicho ndio kitu alijua kwamba no, acha nifanye hivi. Siwezi nikafanya vitu vingine. Maana nikiacha kufanya hivyo hata ile mission ambayo tumepewa hatutaitimiza. Tutajaza dunia namna gani? Haitawezekana. Maana akitolewa nitabaki mwenyewe. Na ninapobaki mwenyewe sasa namna gani nitafanya? Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hiyo ndio sheria ya kulipiza kisasi. Mnatakiwa kujua hivyo. Kitabu cha Walawi narudilia kusoma. Kitabu cha Walawi tumekisoma. Unajua kuna kitu ambacho nitasema kidogo kuhusiana na kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi wakati ulipokuwa watoto, hata wakati huu kuna wengine unasikia kwamba kumwili hakuna deni. Hivi hamjawahi kusikia hivyo watu wanasema, hata watoto wanasema hivyo. Ah, kumwili hakuna deni. Mtu akipiga mwenzake hivi na yeye anapenda aende kupiga tu. Kwa sababu anasema, anakuambia no, kumwili hakuna deni. Mnafikiri ni watu wanafanya hivyo tu kwa sababu ya kufanya? Kumwili hakuna deni. Kumwili hakuna deni. Me ukinipiga kofi, na mimi nakupiga. Ndivyo ilivyo. Kumwili hakuna deni, ndivyo ilivyo. Haya ndio mambo ya kiroho ambayo mnaambiwa, sio haya ambayo mmekuja kuambiwa na hao wanaojiita kwamba ni Wakristo. No, hii ni kuwaweka kama vile hamna hataki. Mtu anakuja kupiga hauna chochote kile. Na wewe ikiwa una uwezo wa kumpiga, mpige. Tutafika hapo. Tutafika hapo. Tutaongea kila kitu wazi leo. Leo mtaenda kufunguliwa kwa mambo mengi zaidi sana. Sio kwamba mtoto wako sijui nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo, una mtoto wako anacheza na wenzie, anapigwa na wenzie wa umri wake, na kuna wengine ambao labda wanapigwa hata na katoto ambako hakana hata umri wake. Mtoto anakuja kulia huko, mami fulani amenipiga, ya umsamee Mungu atamlipa. Sasa sijui Mungu atamna. No, hebu mnafundisha watoto kitu gani? Mnafundisha watoto kitu gani? Hata wapagani wanafundisha watoto wao kwamba ukipigwa na uko na uwezo wa kumpiga, piga. Ya, ndivyo kwa mwili wa mtu hakuna deni. Hivi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo. Wengine watasema mnafundisha nani ukatili? Nao sio ukatili, amuelewi maandiko na amuelewi mambo ya kiroho. Hiyo ndio haki ambayo inakuja kufundishwa na mzaliwa wa pili. Hamjui haki maana yake ni nini haki. Hamjui haki maana yake ni nini. Ndio maana watoto wenu wanakuwa kama vile mbumbumbu. Mtoto mkubwa wote kwa mfano anapigwa na katoto kadogo, anakuja analia huko, ya Mungu awasamee wale watu ambao wamepiga ule mtoto. Mais soyons sérieux quoi.
Mtoto wako ikiwa amepigwa na mtoto ambao ni mwenzako bila hata kosa yoyote ile, na ikiwa na yeye ana uwezo wa kumpiga, apige. Ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Yeah, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 39 nasema hivi. Mathayo 5 38 39 nasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho. Tunaenda kwenye hilo andiko. Na jino kwa jino. Lakini mimi, huyo anayesema si ni Yesu wenu, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Nasimama hapa kwenye kituo, halafu tunaingia ndani ya kituo chenyewe. Hapo napenda kumaanisha kwamba ina maana kwamba mtu mwovu akitaka kukufanyia wewe kitu kibaya, kwa mujibu haya maandiko ambayo tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 39 inasema hivi: ikiwa mtu ambaye ni mwovu, ambaye ni mbaya, ambaye ni jambazi akitaka kuja kufanyia kitu kibaya, au wewe mwanamke kwa mfano, huyo mtu, wewe ni mwanamke ambaye ni mwaminifu, unaamini kweli hii aluba, unaamini mbakaji anakuja ili akubake. Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi 39, hautakiwi kushindana naye. Hautakiwi kupingana naye. Yaani wewe mwache tu akubake tu. Inaingia kweli? Ikiwa unaweza kujitetea, hiyo inaingia kweli akilini? Yaani mtu mwovu akija ili apende kushindana na wewe, usishindane naye. Umwache tu afanye kile ambacho unachopenda ukifanya kwenye mwili wako. Yaani inapenda kuonyesha kwamba hauwezi kukataa, hauwezi kujitetea, hauwezi kujitetea, hauwezi kushindana naye. Utamwacha tu akuje kufanya kile anachopenda ukifanya. Maana hao wezi, hao wanaojiita wamishonari, hao wanaojiita kwamba wanajua ukweli, maana walikuja kubadilisha maneno ya Kristo wa kweli, ili kuja kusema kwamba mtu mwovu akitaka kufanya kitu ambacho ni kibaya kwamba usishindane naye. Mesi kwanza. Namna gani usishindane naye? Umwache tu akubaki tu hivyo hivyo tu. Utamwacha tu jambazi akuvamie tu hivi hivi tu akupige, na wewe una uwezo wa kujitetea. Utaacha tu wakuchukue tu simu yako tu hivi kwa sababu wanakunyang'anya, na wewe unaona kwamba anaenda ya hata ni hata kuingilia, kama labda ulikuwa na mbili, akikunyang'anya moja, unasema niko na ingine iko kwenye mfuko, unampatia. Passport yako anakuchukua, wallet yako anachukua, kuna pesa, anaenda. Sasa ya Yesu amesema kwamba tusijitetee kwa watu ambao ni waovu au wengine. Eti Kristo amesema usishindane na mtu ambaye ni mwovu. Mtu akikupiga kofi huku kwenye shavu la huku, mgeuzie na shavu lingine huku. Hivi mnafikiri Kristo alisema namna hiyo? Mnafikiri Kristo alisema namna hiyo? Msikilize vizuri Paulo gisi anavyosema. Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 29. Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 29 inasema, hakuna mtu yeyote auchukiaye mwili wake, badala ya kuuchukia huulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristo anavyolitunza kanisa. Ikiwa unatunza mwili wako vizuri, ikiwa unatunza mwili wako vema, hauwezi penda mtu aje kuusumbua mwili wako, haiwezekani. Hauwezi kupenda kwamba kitu kibaya kije kikapata mwili wako. No, hauwezi ukapenda hivyo. Hauwezi ukapenda watu wakuchape hivi hivi kwenye mwili wako. No, hauwezi ukafurahia, hauwezi ukapenda. Ndani ya Biblia mnaposoma vizuri, wakati walipotaka kumpiga Kristo huyu Yesu wenu mnayehita, alikuwa anakimbia, si ndio? Wanamtupia mawe, anakimbia. Kwa nini anakimbia? Wengine watasema ya alikuwa anakimbia kwa sababu muda wako ulikuwa bado hujafika. N'importe quoi. Kwa hiyo sheria ya kulipiza kisasi kwa mujibu wa ulimwengu wa kiroho Iko sahihi, imeruhusiwa. Yes, nasema, narudilia tena, kaza maneno. Sheria ya kulipiza kisasi kwa mujibu wa ulimwengu wa kiroho imeruhusiwa. Inamaanisha kwamba mtu akija kukushambulia uko na haki ya kujitetea. Yes, mtu akija kukushambulia una haki ya kujitetea, lakini katika kujitetea kwako usiweke hasira kama mtu asiyejua kweli aloba. No, yaani hasira isishike sana, isikushike tuseme ukawa mkali, yani no, sio hivyo, sio hivyo. Unaweza kujitetea, lakini katika kujitetea uweke akilini mwako kwamba unapenda kumpa huyu mtu haya, huyu jambazi, huyu mwizi, unapenda kumpa funzo nzuri kulingana na neno. Ndiyo, ndivyo ilivyo. Usichopenda wakufanyie, usiwafanyie wenziwe. Ikiwa kuna mtu ambaye waliua mke wake au mtoto wake au mtu wa jamaa lake, katika sheria ilikuwa kwamba mtu huyo asiende jela, asiweke kizuizini. No, alitakiwa kuuawa naye pia, kwa sababu akioga gerezani haitasaidia chochote. Gerezani atakula, atashiba, atacheka na wafungwa wenzie, haitasaidia chochote. Amefanya uhalifu, naye pia lazima afanye uhalifu. Ndivyo ilivyo. Amemwaga damu, naye pia damu yake lazima imwagwe. Amebaka mtoto, amebaka watu, sehemu zake za siri zikatwe na auawe pia, kwa sababu ni muuaji pia. Ndivyo ilivyo. Hiyo ilikuwa ni sheria, na hiyo ni sheria, kwa sababu moto alisema sawasawa, sheria ya kulipiza kisasi. Moto alisema sawasawa sawasawa, wa kufanana naye. Maana sheria inasema kwamba ukimwaga damu lazima na wewe pia damu yako imwagwe. Ndivyo sheria inavyosema. Utakuta kwamba kuna watu wengine ambao wanaua watu wengine tu, wanabaka watoto kama gisi nilivyosema, wanawaua kwa risasi, wanafanya mambo ya ajabu ajabu kwa watu. Wanaposhikwa wanawekwa mbaroni humo gerezani kama gisi nilivyosema, wanaendelea kula, watakunywa, watalala. Kuna wakati ambapo watacheka hata na wafungwa wenzio watacheka. Wengine wanawatetea, wanasema kwamba wana haki pia. Wana haki ya namna gani? Unapomuua mtu, sikiliza vizuri, nasema tena tena, narudilia, ni sheria ya kiroho wapendwa, msifikiri labda ni ukate. No, ni sheria ya kiroho. Ukiua mtu kwa hiari, yaani nawe pia unapoteza haki yako ya kuishi. Ndivyo ilivyo. Yaani ukiua mtu na wewe unauawa. Hiyo ndio sheria, ni sheria ya kiroho, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo acheni kupenda kuaminisha watu kwamba sijui kuna sheria ya maadili. Sheria ya maadili kulingana na nani? Je, ni kulingana na mhalifu au ni kulingana na mwasiriwa? Ni kulingana na nani? Ni kulingana na nani? Ikiwa mjui nawaambia tena hapa, ikiwa mjui nawaambia tena hapa kwamba mtu akiua kwa hiari na mwanamemba kwa mfano wa familia yako, yaani tuseme kwa mfano mtu anaua kwa mfano kama nilivyosema, mke wako, aidha mtoto wako, sijui ndugu yako, kaka yako, dada yako, sijui, ikiwa amefanya hivyo na ikiwa na wewe una uwezekano ule ambao uko nao wa kumuua huyo mtu aliyefanya hivyo, huyo muuaji aliyefanya hivyo, unafanya hivyo, sio kosa kiroho. Yes, Huu ndio ukweli ambao mzaliwa wa pili amekuja kuambia huu. Sio kosa kiroho. Sio kosa kiroho. Sio kosa kiroho. Hiyo ni sheria. Maana ujue kwamba kaka yako, dada yako, mtoto wako ni wewe. Yeah. Ni wewe. Dada yako, kaka yako, dada yako, mtoto wako ni wewe tu. Kwa hiyo mtu anapofanya hivyo kwa mtoto wako, ameua kwa hiari mtoto wako, aza mama yako, aza sijui ndugu yako wa karibu, na wewe una uwezekano wa kumuua, ameua. Hauna kosa. Kiroho hauna kosa. Ikiwa nani dunia mna watakufunga mambo mengine, lakini kiroho hauna kosa. Ndivyo ilivyo. Nasema kuua kwa hiari, mtu anayeua kwa hiari ambaye amepangilia nitaenda kuua. Hapana hiyo mnayosema kwamba ameua kwa bahati mbaya. No, siseme hiyo. No. Kwa mfano mtu anaweza akamsukuma mtu mwingine anaanguka kwa anakufa, sio hiyo. Hiyo sio kuua kwa hiari, no. Hiyo sio dhambi. Kwa sababu hiyo haukutarajia, imetokea. Ndivyo ilivyo. Sheria imesema kwamba mtu anayemwaga damu, damu yake naye pia itamwagwa, ni Biblia. Itamwagwa. Hiyo ni sheria ya kulipiza kisasi, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ndivyo ilivyo tu. Haijabadilika na haikubadilika, ipo. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo muache mambo ya kusema kwamba oh, mambo ya kusema kupigwa kofi una haikuagi. Ya kupigwa huko nageuza ni uongo mtupu, msikubali. Hayo ni mambo ambayo waliokuja kuwaambia mababu zenu ili kwamba wapate kuwashika vizuri na kuwahua vizuri. No, sio kweli. Kwa hiyo hii tunayosema hapa ndio kweli, ndio haki. Yes, hii ndio haki ambayo inatakiwa watu wajue haki ni nini. Maana watu hawajui haki ni kitu gani. Kwa hiyo acheni kuambia watu kwamba sijui usirudishe baya kwa baya. No, sio hivyo. Nafikiri haya tunayoyaongea wengine watachukulia kwamba ni ukatili. No, sio ukatili, lakini yeyote anayeelewa mambo ya kiroho ataona kwamba ni sahihi. Tunachokiongea ni sahihi kabisa. Maandiko yanasema, hata ndani ya Biblia wanasema mtu akifanya na wewe 1000, mfanyie 2000. Ndivyo ilivyo. Akikupiga kofi moja mpige mbili. Ndivyo. Munaelewa maandiko namna gani? Munaelewa maandiko namna gani? Akikupiga 5 mpige 10. Yes, umfundishe, umuonyeshe kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa. Mambo ya kiroho tumekuja kufundishwa, na ndio maana utakuta hata Wakristo wenyewe wako hapo hapo kama vile wanaweza kufanya na wanaanguka wanakufa, kwa sababu hakuna chochote ambacho wanaambiwa. Mnanyanyaswa kwa kila kona kwa sababu ukweli wenyewe hawajui. Hawajui ukweli. Hawajui ukweli. Na haya mambo haya ndio maana mnaposikiliza haya, ndio maana wazungu waliwaweza mababu zenu. Maana walikuja kubadilisha. Na tayari walikuwa wengine wanaanza kuasihasi. Wanabadilisha hivi. Utakuja kuona kwamba kwa mfano kweli kweli mtu anakuibia kitu, alafu tena unaenda kuchukua vitu vingine ambavyo ulikuwa umevicha unampatia. Hiyo ni hata haipiti. Mtu mwovu anakuja kukupiga, unaacha hivyo anakupiga. No. Mais so sérieux man. Mais no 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 no. Mais no, sio hivyo ndugu zangu. Hapana, hapana. Hapana. Sio hivyo, sio hivyo. Maisha sio hivyo ndugu zangu. Wamekuja kubadilisha mambo ya kutosha zaidi sana. Maana wakati ikiwa mkisema kwamba no, sio hivyo, mambo ya kulipiza sio vizuri, na wauliza ikiwa sio hivyo, kwa nini hukumu itakuwa? Hukumu maana yake ni kulipiza kile ambacho ulichokifanya kibaya, si ndio? Kwa nini hukumu itakuwa? Na wengine watasema ya msubiri siku ya hukumu. No, hapa hapa. Maandiko yako wazi. Yeah. Ikiwa kweli kweli wanaona kwamba ya ni vizuri kusamehe, wasamehe watu wote waliofanya mambo, hukumu isiwepo, wasamehe kila mtu ambaye alitenda dhambi, aidha ambaye alifanyia mtu mwingine kitu kibaya, kusiwe hukumu. Kusiwe hukumu. Ndani ya Biblia yao wanawaambia eti Yesu sijui alikuwa msalabani, akasema kwamba Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Alimaanisha nini? Alimaanisha wale waliomuua, wale waliomtoboa, wale waliomfanya mambo mengine, Kwamba baba yake awasamehe kwa sababu wale waliomuua, awasamehe kwa sababu hawajui wanachokitenda. Okay. Lakini unapoangalia tena kwenye kitabu cha Ufunuo, wanakuambia kwamba kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma bado wangali wanakumbuka. Alafu wakati alipokuwa msalabani alisema kwamba Baba wasamehe, lakini angali anakumbuka kwamba watamuona, ataenda kuwahukumu, si ndio? Ule msamaha ambao aliuomba pale, aliwaombea, alikuwa anaombea kitu gani? Kwa hiyo wanachanganya changanya mambo ili kwamba msipate kuona mambo yako namna gani, ndugu zangu. Kwa hiyo watakuja kuambia kwamba kwenye maandiko, ndani ya maandiko kwamba Mungu anasema kisasi ni juu yangu, mimi ninalipiza, ni mimi ninayelipiza. Kwamba ni yeye anaye kisasi, ni yeye anayetoa kisasi na kulipiza ni yeye. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi hapana, si ndivyo? Na mimi nawaambia pia kwamba huyu mnayeita Mungu alisema ukimwaga damu, damu yako itamwagwa kwa mkono wa mtu mwingine. Ndivyo na yeye alivyosema. Ndivyo alivyosema. Ndivyo alivyosema pia. Hiyo ni sheria. Tena sheria ya kiroho. Nakuja kuona mtu anakuja kuangamiza familia yote mzima. Anaua familia mzima yote. Lakini bado watu wanamulinda, wanamchunga, wanamuweka kwenye nani gerezani. Me kwa kitu gani? Me kwa upendo gani? Anakula, anakunywa, analala, anacheka. Kuna wakati atafanya sport humo humo. Me kwa kitu gani? Me soyo serie kwa. Haina maana. Unaua mtu na unakufa. Unauawa hivyo hivyo. Ni hivyo tu, ndivyo ilivyo. Hakuna kesi ya namna hiyo ya mtu ambaye ameua kwa hiari, haikuwahi kesi, kesi haikuwahi. Unaua na unauawa. Hiyo ndio sheria ya kiroho, ikiwa mjui. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, haya mafundisho yanayokuja kuambia kila wakati kwamba no, hauwezi kujitetea wewe ambaye ni Mkristo, kujitetea, ukose kujitetea kwa kitu gani? Ikiwa mtu amekuja kukuvamia na wewe una uwezo wa kujitetea, jitetee. Na ukimpatia fundisho nzuri, dhambi iko wapi? Hakuna dhambi yoyote. Hakuna dhambi yoyote. Ndio maana nawaambia kila wakati fanyeni mazoezi, kila kitu vizuri, muwe smart kila saa. Ni vizuri. Ndivyo ilivyo. Unatakiwa kujenga mwili kuanzia kimwili, kiroho, kinafsi. Uwe tayari, ni vita. Inawezekana labda uko katika hata mafundisho hata mambo mengine, mtu anakuja kuvamia, ikiwa kweli na wewe uko very smart na mambo mengine, smart inamaanisha kwamba uko utajitetea. Sio kwa sababu na nani unafundisha nani mambo ya nani uko unajua mambo ya loba, sijui wewe ni mtu wa loba, alafu unakuwa mnyonge mnyonge tu hivi nini ya I mean, no, kwa nini? Inamaanisha kitu gani? Watu wanakuja kupiga bila hata nani na una uwezo, kwa nini usifanye hivyo? Kwa sababu ukifanya hivyo kwamba wewe huko mtu wa loba. No, sio hivyo. No, sio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hivyo ndivyo ilivyo. Muuaji anayeua kwa hiari hastahili kuishi. Anastahili kuuawa pia. Maana ameamua kutoa uhai ambao yeye mwenyewe hakuleta. Amesababisha uhuru wa mtu utoweke ambao alipewa na Muumba. Na yeye pia anatakiwa kutoweka. Ndio maana hao unakuta hizi ngambo za huku ambao tuko, mtu ameua zaidi ya watu 26. Anawekwa gerezani. Alafu gerezani tena anagoma kula chakula. Wanaanza kumbembeleza, kula, unaweza kufa. Wale 26 ambao wamekufa, loba anaendelea kujitukuza tena.